Sasa ni wewe uamue muendeshane na Mungu ukapate kile ambacho amekuwekea, ama basi ukasikia sauti nyingine upelekwe kando. Lakini nikwambie hivi, shetani yake atakuonyesha njia zake, ukikanyanga kwake anakuondokea. Ujipange, bahati mbaya utakuwa umenaswa. Kwa hivyo nawatakia yaliyo mema katika safari yenu. Wengine wenu najua mko vyuoni mnasoma, wengine mmemaliza pale kiwango umemaliza, lakini kuna matumaini. Amen. Kuna matumaini. Usije ukafika mwisho ukakata tamaa ya maisha. Ukitaka kushindwa katika maisha ni ukate tamaa yake, ama ukajiambia yote imeisha ama iwezekani. Sijui kama niliwaambia mambo haya manne ambayo ni ya muhimu ile siku nyingine nilikuwa, lakini niwaambie ni cha muhimu sana katika kitabu cha Proverbs 23:7 inasema, jinsi unavyoziwaza hivyo ndivyo ulivyo. The way you think so you are. Ukifikiria uwezi, uwezani. Ukizipea nguvu unaweza, utapambana na utaweza. Bwana asifiwe. Katika mawazo yako jiambie unaweza. Usingoje kuja na mambo na mtu mwingine. Maandiko inasema vizuri, vile unavyojiwaza wewe na vyenye unafikiria, hivyo ndivyo unakuwa. Wewe ukifikiria tu wewe ni kitu bure, hata ukipakwa mafuta uko bure. Ukifikiri ni wa maana, hata tukiongea mambo machafu juu yako bado wewe ni wa maana, kwa sababu akili yako imekwambia mbele tunasonga, nyuma haturudi. La pili, wenye unatembea na wao, nenda usome ukipata nafasi Zaburi ya kwanza, Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Uwachunge wenye mnakaa na wao. Kama watu si wazuri, usitembee na wao. Hata kukaa vikao vyao usikae. Kusimama kwa njia wanazotembea usisimame. Kwa sababu wanaomjua Mungu anaambiwa ni kama miti ambao imepandwa kando ya chemichemi cha maji. Wao huzaa mazao kila mara anapohitajika, na majani yake hubaki yakiwa kijani kibichi. Kama unataka hii miaka ikufae, jipande katika Kristo na itakufaa. Bwana asifiwe. Chaguo ni la nani? Lako. Maana ukitembea na mwizi, upende usipende, atapanda mbegu moyoni mwako. Ukitembea na wale ambao hawamwamini Mungu, atapanda tu shauku ndani ya moyo wako. La mwisho niseme hivi, kuwa na ndoto kubwa ya maisha yako. Have a big dream of your life. Usijali vile itatimia, ota. Jiotee. Wacheni mambo ya kuambua nyota, jiotee mwenyewe. Funga macho tu, angalie miaka 10 kutoka sasa, unajitabiria nini? Maana hiyo itakupea nguvu ya kutembea kila siku. Let me say this in English. It will give you the strength of walking for those 10 years. It will give you that ability to decide, who do I walk with? Who do I talk to? Who do I listen so that I can achieve my dream? Sawa sawa. Ukifunga macho hivi, unaona nini miaka 10 inakuja? Unajiona ukiwa nani? Unajiona ukifanya nini? Unajiona ukiwa na kaa aje? Na ile picha unaona ndio itasaidia ujue kama utatembea na wezi ama utatembea peke yako, utatembea na Mungu ama utatafuta nguvu zingine. Hiyo picha unaona ukifunga macho kwa miaka 10 kutoka saa hii ama miaka 5. Naomba hiyo ndoto uende uiandike, ndoto ya miaka 5 kutoka saa hii. Unaona ukiwa nini? Mnanielewa? Can you go and write that dream or the vision you have for the next 5 years from today? What are you seeing in yourself? Go and write it. Hiyo ndio itatuongoza tunaenda aje. Tutaenda haraka ama pole pole? Tutatafuta marafiki wa kutembea ama tutaenda peke yetu? Andika hiyo ndoto ulionayo. Basi na tuombe. Baba Mtakatifu, wewe uishie milele, tunakusifu na kukushukuru kwa sababu umetupatia wanalika ambao wamejitolea kuja mbele yako kwa sababu wanajua nguvu zao, uwepo wao umo mikononi mwako. Nasi kama kanisa tunawabariki katika jina la Kristo. Maana Bwana tunajua hawa ni kazi ya mikono yako. Basi Bwana, kubali kutembea na wao, Maana njia wanaoisafiri wewe unaijua, pahala wanapoelekea unapajua, wenye wanaotembea na wao unawajua. Na kwa hivyo tunawaitishia neema yako ili waweze kuwa na roho mwema ambaye atawasaidia kujua watembee na nani, wazungumze na nani, wakae vikao gani, wakule nini, ama Bwana wakimie. Na maana hakuna ambaye haujui atokako, na kwenye anaelekea unakuona, na mipango ulionao yao ni mipango iliyo mikuu. Tunawakabidhi mikononi mwako ili wawe wakakuwa wanafunzi wako katika kiroho chao, ili kila siku Baba Mtakatifu ukawanong'onezee jambo lililokuu katika nyoyo zao, ili kila asubuhi wanapoamka wakapata mgao wa nguvu, nguvu yako ya hiyo siku, ili wasije wakaishiwa na nguvu wakasikia kama Bwana umewapa kisogo. Sisi tunawabariki ili Bwana kila siku asubuhi wakiamka wakapate mgao wao wa nguvu kama venye maandiko yako yamewanenea. Baba Mtakatifu wanakuhitaji. Baba Mtakatifu, hawa wanakuhitaji kutoka asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Katika kumakinika kwao wanahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo Bwana, tembea na wao katika hali yao, wakitoka pahala moja kuelekea pengine, wacha wakaone mkono wako ukiwapea mwongozo unaofaa, ili wasije wakaangukia katika mikono ya aliye muovu, wasije wakakosa maisha yao na wakakosa utukufu ulio kwako Baba Mtakatifu. Wengine wamo chuoni, wengine wamemaliza shule, wengine hapa wako katika mahusiano tofauti tofauti. Lolote linalotendeka katika mikono ya maisha yao tunalibariki ili Bwana ukatembee na wao. Na kama kunaye ambaye ameshika njia ambayo si ya uhai, tunamuombea baraka zako ili Bwana akapindue mawazo yake, maana sasa ndiyo muda. Kama sivyo basi watapatwa na giza wakati mwezi na nyota na jua litakuwa giza. Basi Baba Mtakatifu, tunakuachia hawa, maana wewe unawajua vyema. Angalia nyoyo zao venye zimefinyika wengine. Angalia kwingine kwa mbomani mwao kwenye wametoka pia kuna ugumu ulioko. Twaomba Baba ukawapee faraja na lamuno ukawainue, na yale yaliyo moyoni mwao wametamani, wache yakatimia katika uhai huu na ujana huu, na wao watazidi kukusifu. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.
Wametukumbusha kuna pahali tunaenda. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, wewe unaenda ama tutakaa, tutaachwa nyuma? Bwana asifiwe. Wakati huu ni wa PCMF Choir. PCMF Choir.
We praise thee, O God, for the Son of thy love, for Jesus who died and is now gone above. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. We praise thee, O God, for thy Spirit of light, who has shown us our Savior and scattered our night. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. We glory and praise to the Lamb that was slain, who has borne all our sins and has cleansed every stain. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. Revive us again. Fill the church with thy love. May its soul be rekindled with fire from above. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again.
Amen, amen. Wapiga makofi mazuri, asante sana. We are our dads and we love them. Na tunajua hata wale wengine walikuwa wanaimba wanasema kule, nikiwa nitaitika, wataitika. Next time watajaa hapa mbele. Bwana asifiwe. Tukue na sasa na wakati wa kwaya.
Wapi? KCC. Uliniona ama umeniona? Oh, uliniona. Basi naitwa nani? Kuna wengine naangalia nione kama wasikakuwa na Mwakenya. Haya, ni nani ameinua? Kuna mmoja anasema hapa.
Reverend Jason.
Reverend Jason amejua ama ajui? Amejua, eh. Haya. Nani anajua jina lingine?
Kinywa.
Kinywa. Anajua ama ajui? Amejua na yeye. Nani anajua ingine?
Reverend.
Reverend, eh. Na yeye?
Raila Ndongo Kimani.
Oh, eh. Sawa sawa, yeye anajua jina lake. Naitwa Jason Kinyua Mwirishia. Sawa sawa. Sema Mwirishia. Mwirishia ndio jina langu na ni vizuri sana. Nashukuru Mungu kwa tuko mwezi gani? 11. Huyu anataka Disemba ifike mapema. Tuko mwezi wa gani? February. Nani yako birthday yake ni ya February? Mtu alizaliwa anajua birthday yake ni huu mwezi. Unajua nitakuja tarehe ngapi? Ni wangapi hao? Haya, hebu kuja hapa, nataka tukuimbie happy birthday. Watu wote wa February wakuje hapa. Na hata wazazi kama uko wa February usimame. Unajua wazazi hatukumbukangi tulizaliwa lini. Kile tunajua ni tuko. Kunaye amesimama hapo nyuma, very good. Hao wote ni watu wa February. Niona mwingine. Siama nafikiri kuna keki hapa tunapaswa kukula kubwa kama Biblia hii. Haya, tuimbe happy birthday kwa wale wamesimama, tuwaimbie. Happy birthday. Aha. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday. How old are you?
11.
How old are you? Tunaweka mikono pamoja watoto, tunainamisha vichwa vyetu, alafu tunafunga macho, tunaomba. Baba Mtakatifu, tunakusifu na kusema asante kwa fursa nyingine ambayo umetupatia kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Tunasema asante maana watoto hawa ni baraka kwetu. Tukiwaona nyoyo zetu zinanyanyuka na furaha kwa kujua kwamba tumependelewa na wewe, na ndio maana umetupea watoto hawa ili tukulelee kwa sababu zako wewe mwenyewe, maana kila mtoto yuko hapa uko na kusudi lake. Letu ni kuwaleta mikononi mwako tukikusihi Baba Mtakatifu, ukanene baraka juu yao, ili katika michezo yao, katika masomo yao, katika kukua kwao, wakakuwe wale ambao wanaongozwa na uwepo wako, maana watoto hawa Baba Mtakatifu ulionao kwao ni kubwa ambalo linawangoja huko maisha ya baadaye. Kwa sasa tunaombea baraka zako ili michezoni yao na katika hali yao ya maisha wakikua, wakawa wakaelewe kwamba Bwana unawapenda, nasi kama watu walio wazima tunawapenda, na wanapokaa na watoto wenzao wakakae kwa amani, tukiwaombea kwamba boma zetu zikawe boma zimejawa neema yako, ili watoto wetu wakajue upendo ni nini, watoto wetu wakajue kugawanya kilichoko hata kikiwa kichache, wakaweze kujua Bwana kupeana mkono wa wema, ili Bwana wakatunzane wewe wenyewe katika boma zao. Tunawashukuru kwa ajili ya wale hapa wanasoma, tunawapeana mikononi mwako Baba Mtakatifu, ili wakisoma wakaongezeke kwa kipimo, wakaongezeke kwa akili, ili masomo yao ikakuwe na maana kama kwa sababu ya maisha yao ya sasa na ya baadaye. Pia tunaomba kwa ajili ya kila boma, upendo wako ukapatikane pale, ili watoto wao wakajue upendo ndio nini. Tukawa na hali ya kusameheana, ili wakajue msamaha una maana, ili na wao wanapokuwa wazima, ili jambo likakuwe ni moja ya maadili yaliyo komea katika akili zao. Tunaomba kwa sababu ya wale ambao ni wadogo kiasi ya kujua, hawajui lile linalotendeka katika maisha yao. Tunashukuru kwa sababu wazazi umewapea akili na uwezo wa kujua kile ambacho hao watoto hata kama ni wachanga wanahitaji. Na hao tunawaombea baraka zao, ili Bwana wasije wakakosa nguvu, ama watoto wakifika pahali wakikua wakakosa imani na mtu mwingine. Maana upendo tunaoonyesha leo unaenda kujenga imani iliyo kuu katika mioyo yao.
Bwana, tunashukuru kwa sababu ya walimu ambao hujitolea kila siku kwa ajili ya watoto hawa ili wakawafundisha imani iliyo kuu na ya kuandaa katika maisha ya baadaye. Walimu hawa pia na wao tunawanenea baraka, ikiwa wakiwa shuleni kule wanasomesha ama ni kanisani letu. Bwana, tunasema na wakabarikiwe. Tusaidie pia nasi kama kanisa kuonyesha watoto wao upendo. Tusaidie kama kanisa Bwana, tukawasaidia wakikua, wakakuwa wakiyajua maadili yaliyo masafi, kwa sababu sisi wenyewe tunaamini maadili haya. Haya ndio maombi yetu leo hii, tukikumbuka wote na hata familiani mwa watoto hao. Kama kuna mmoja wao yuko mgonjwa ama mzazi, tunaomba wao wakapate neema ya uponyaji, ili Jumapili sote tukakusanyike hapa tukiwa tumejawa na wingu la matumaini kwamba Bwana, wema wako utazidi kuwa mkuu kwetu. Na ni katika jina la Kristo tunaomba na hata tunaamini. Amen. Amen. Basi tuketi wale wazima, au wengine tuende katika ile madarasa yetu. Thank you so much. It's here. Nilikuwa naambia session clerk ni atagurumisha ili na yeye ashiriki kwa sababu ile siku hakuwa. Kwanza kanisa nataka kushukuru kwa sababu mlikubali tu mwito tukashiriki pamoja, na tulisema hata kama ni shilingi 1, pesa ni pesa. Kwa hivyo hata mpaka saa hii hatujafunga kwa sababu kama vile amesema, hatutaki mtu asikie kama hiyo kitu ukikinunuliwa wewe kuweza. Hatukuwa na pesa hapa hata sisi, si ndio? Waliojipeana ni kwenda kutafuta. Na wewe kwenye utapata yako ndipo umepata. Kwa hivyo kama vile amesema hii itahitaji mafuta mengi kuliko ile nyingine. Lakini naye isitudharau. Si ndio? Kwa hivyo naomba tusimame sisi wote. Nashukuru chair. Unajua kutusaidia kwa sababu bila nguvu ya stima itakuwa nguvu kwetu. Sasa generator hii, Baba Mtakatifu, ni ya hili kanisa na ya kutumika pahali popote pale ambapo unaabudiwa. Sasa tunaitia wakfu ikawe iliyotakaswa kwa huduma ya kukusifu wewe na kufanya Bwana ukajulikana na wale ambao hawajakujua. Na kwa hivyo Bwana tunafanya hivi tukiamini uko nasi sote sasa, katika hilo jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Haya, ipigwe keki, mnajua mnapiganga keki. Bas. Very good. Haya.
Tutasikia somo letu. Somo letu la kwanza kutoka Mfalme wa Pili kuanzia 1 mpaka 8. Na kama mko hapo, acha tusome penye neno linaponena. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanaye, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuwa juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Akaenda yeye na jamaa yake, akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikakuwa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti. Akatokea amulilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu, akinena, uniambie na kusihi Mambo makuu yote uliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyofufua mtu aliyekufa, tazama, huyu mwanamke aliyefufuliwa mwanawe amemlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alifufua. Naye na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamueleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, murudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Hiyo ndio neno la Bwana.
Praise the Lord. Somo la pili twalipata katika kitabu cha Warumi. Warumi ni 8:28. Warumi 8:28 hadi 31. Msomaji ni mimi Lydia na nimeokoka. Asubuhi njema, na tunaweza soma pamoja. Warumi 8:28 hadi 31 yasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki, hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Jina la Bwana litukuzwe.
Kweli. Baba Mtakatifu, ni ombi letu kwamba utukubalishe Bwana wakati huu tuweze kupata ufunuo wako kupitia kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Ukubali Bwana kutushushia wema huu ili tusije tukapitwa na wakati bila kujua yanayotendeka. Lakini la mno tunaomba ukubali mwaliko wetu ili uwepo wako ukuwe nasi, ukatuwezeshe kuelewa hili neno, na kweli nasi uoga utatuishia katika maisha haya. Basi sema nasi, maana tunasikiza, na ni katika jina la Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi naomba tuketi. Bwana asifiweni. Nashukuru Mungu kwa fursa nyingine ambayo tumepata ili tuje tushinde pamoja, tusome pamoja, tukaelimishana katika uwepo huu ambao Bwana ametupatia. Mimi ni mko mzima katika Kristo, nafurahi kwa neema yake. Nafurahi pia kwa wokovu ambao si kununua, lakini mimi nilinunuliwa na Kristo katika kufa kwake msalabani. Na kwa hivyo mimi najua ni kupendelewa, maana hata si kuweko, lakini alijua mimi nitakuweko. Bwana asifiwe. Sikuwa, lakini akatenda kitendo kile ambacho alijua hiki kweli hata watakaokuja baadaye watakuwa kufaidika kama nasi tutakuwa kutembea naye Kristo. Tuko na mke wangu, nitamuomba tu asalimiane niweze na mimi kuendelea na neno.
Mungu anifiche katika mabawa yake, ndiposa shetani asinipate. Na ndilo ombi langu kwamba tufiche zote kama kanisa mwaka huu katika mabawa yake. Jina ni Mercy Kenywa, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Barikiweni.
Nashukuru.
Tumekuwa tukiongea kwa mada ambayo tumepewa ya kujua kwamba katika hali yote ya maisha maandiko inatuambia na ndio imekuwa inatuongoza ni kwamba sisi tunatembea tukijua kwamba uwepo wa Mungu unatembea nasi. Bwana asifiwe. Unajua, unasoma kwa kitabu pala pengine Mungu anawaambia uwepo wako utatembea mbele yako na pia mimi nitatembea nanyi. Ni kusema Mungu wetu yuko mbele yetu, kando yetu, nyuma yetu kila wakati. Na tunaandika na maandiko kuu ili ukajue usikakuwe na uoga kwa sababu unajua mnatembea na Mungu pamoja. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo leo nataka kuongea katika program yetu, neno la leo ni kutembea katika huru wa uoga. You know, free from fear. Ukakue huru. Usikatembee mtu ambaye unakanyanga ukijua uko kwenu, uko pahali ambapo unahitajika, pahali ambapo uko na heshima zako. Na hivi ni kusema kwamba ndio nataka tuulizane ili nitembee nikiwa sina uoga. Na huu ni uoga, si uoga ambao unaogopa mwizi ama ni uoga ambao unatembea ukijua kwamba umechungwa. Na neno ambalo tulisomewa la muongozo linasema vizuri katika kitabu cha Zaburi, tulisomewa hapo Zaburi 23, ambapo Daudi akiandika Zaburi 23 tunaijua sana. Aliposema ijapo natembea katika, sijui kama mwenye pale anatupatia hiyo tusome pamoja. Zaburi 23 mstari wa 4, sijui tupatie tu tuone nasemaje. Hebu tusome pamoja hapa. Naam. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gondo lako na fimbo yako vinanifariji. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye alikuwa amepitia mengi kama Daudi. Lakini kuna siri moja aligundua. Kumbuka huyu Daudi ni yule yule ambaye alikuwa analinda mbuzi, alikuwa mfugaji. Alikuwa anapambana na simba na wanyama wanaokuja kula mbuzi zake. Huyu ni yule ambaye alipambana na Goliathu, ambaye alikuwa mkubwa sana kimwili, lakini alimuweza kwa jina la Mungu. Huyu ni Daudi ambaye kuna wakati alikuwa anajificha kwenye mapango akitafutwa na Saulu. Pia alijificha akitafutwa na kijana wake. Kwa hivyo ni mtu anajua hatari ni kusema nini. Bwana asifiwe. Anaposema pale, hata kama anatembea kwenye bonde ambayo iko na kivuli cha mauti, anaielewa maana amejipata pale. Ni mtu amejipata pahali ambapo hawezi kujipigania. Kuna wakati mmoja kwenye alikuwa amejificha, Saulu alikuja kulala hapo. Na siku nyingine Paulo akakuja kujisaidia pale penye Daudi yuko. Na sasa anajisaidia, anazingirwa na jeshi lake, na Daudi tu ako peke yake, na anakuja hapo, mzee anajisaidia na anatoka anaenda. Anakuja saa nyingine analala karibu na yeye, na yeye anajifinyilia tu, anatoka anaenda. Maana alikuwa anajua akijulikana kwisha. Lakini anasema hata kama napitia katika pahala ambapo kwenye kivuli cha mauti, nipitie katika hali ambayo inakaa kama kunimaliza, nikipitie kwenye ambapo nakaa na mimi maisha yangu yako hatarini, anasema bado hata kama ndio hivyo, mimi kuna kitu kimoja ambaye anasema najitolea, sitakuwa wa kuogopa, maana najua nalindwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaweza fika katika hiyo hali ya imani ya kusema mimi nalindwa na Mungu. Sijui kama maisha yamekusukuma mpaka unajikuta pahali unaona kweli hapa kimeisha. Alafu tu kitu ambao hujui inakuja kinakuokolea. Kitu ambaye hujui. Naye Paulo akaandika katika kitabu cha Warumi 8:28, anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitiwa kwa kusudi lake. Katika yote, kama ni kuzuri ama ni kuzito, Paulo anasema jambo lote litendekalo kwa mtu ambaye yeye amempenda Mungu, yeye ambaye wanatembea na Mungu, Mungu anafanya hivyo ili akampatie wema. Sijui kama tunaelewana hii lugha hapa. Kwa sababu Paulo na Daudi wanaandika katika maisha na miaka tofauti, lakini cha muhimu zaidi ni kile ambacho wananenea. Wanasema nitembeapo tu, hata kama kuna hali ya hatari, Kuna kwingi unapitia na ni kubaya, kuna kwingi unangojewa ufike, kuna mengine unangojewa useme na ujui. Lakini Mungu yakuja na yeye anakupindua njia zako kwa sababu ya mpango. Na katika somo ambalo tumesomewa katika kitabu cha Mfalme wa Pili, kuna neno ambalo maneno yaliyo pale yaliandikwa kwa sababu kuna mama Msunemu. Unajua Wasunemu na Wasamaria ni watu ambao hawakuwa wanapewa heshima, kwa sababu kwenye wao wenyewe wanatoka hakuna heshima zile kubwa. Na katika wakati huu ni vizuri ujue kwenye Wayahudi walikuwa wanakaa tu kama sisi vile tumekuwa. Kwenye pahali wa mama wake si watu ni wa kuonwa, si wa kusikia wakisema. Hawakuwa naweza kujia kama hawa, mambo ya kuachiwa mali haikuwa. Ndio nakumbuka katika pahali Mary na Martha wakilia kwa sababu ndugu yao amekufa. Walikuwa wanajua kwa sababu wazazi wao walipumzika. Sasa ile yote walikuwa nayo ilikuwa itwaliwe. Maana kama mwanamke haungerithi kitu kama hauna mwanaume, kama hata katoto uko nao kama miaka 12 kanatosha kurithi, lakini mama mzazi hawezi rithi. Kwa hivyo huyu mama Sunemu analetwa hapo kwa sababu kuna funzo anataka kutufundisha. Huyu mama ndiye ameandikwa katika kitabu hiki hiki tu chapter number 4. Kwenye mtumishi wa Mungu huyu Elisha na Gehazi walikuwa naenda kwa sababu ya ile hali ilikuwa na vitisho walizopata, wakajipata kwa huyu, maana walikuwa naenda kukaa pale kunaitwa Karmel. Ndiko huko walikuwa ni kama ndio ilikuwa shule ya manabii, na alikuwa kazini kule. Na huyu mama bwana walikuwa wanapitia kwake, wakaambia mumeo, sisi tupanyie huyu mtumishi, sisi tumfanyie kanyumba hapa juu. Hawa analala tu kwa sababu safari anayoenda ni ndefu. Akifika kwetu hata akikula ajioge alale, kesho yake ashike safari. Na wakafanya hivyo. Na siku moja naye Elisha akaita Gehazi akamuuliza, na huyu mama venye ametushughulikia kweli na amechoka, tumbariki na nini? Gehazi akamwambia yeye na bwana yake hata kama ni wazee hawana mtoto wa kiume, hawana mtoto. Elisha akamwambia nenda umuite. Mama alipokuja akaambiwa, mama, ni ngipi ungepata ungetaka tukupatie? Kabla ajibu, Elisha akamwambia, mwaka ujao kama wakati huu mikononi mwako utakuwa unashika mtoto mvulana. Mama akamwambia, wacha kuinua matumaini yangu, maana iliisha. Bwana asifiwe. Kuna wengine tuliishiwa na matumaini mpaka utaki, maana utaki utajiwe, maana hauoni kitendeka. Lakini anamwambia huyu, wewe mwaka ujao kama sasa utashika mtoto mikononi mwako. Kwa nini anamwambia hivi? Anamwambia kwa sababu amemtendea aliyo mema na anaona anapaswa baraka. Kwa sababu nakumbuka pahali moja tulipoenda kuhubiri, nilipoenda na hapa ng'ambo nyingine, mzee akaongea akatuambia, lakini mchungaji, kabla hujaba akitembea tu ina week time or so nitakuwa nakuja kuwaona bomani mwenu pia. Kaniambia mchungaji, uchungu nilionao ni watoto yangu wavulana wasichana wamekataa ndoa, hawaoi, hawaolewi, na unaona miaka yangu pale iko, is a retired man, hakuna ambaye anakaa kama ana shughuli. Nikamwangalia nikamwambia, usilie, sitatoka huku nikiwa sijabatiza watoto ya hawa watu. Amen. Bwana asifiwe. Na nataka kukuambia hao wote niliwabatizia watoto yao nikiwa sijatoka. Kuna hali mwenye alikuwa mwenyekiti wangu wa PCMF na mwenyekiti wa PCMF alikuwa Mr. and Mrs. hapa tu juzi. Akaniambia mchungaji, hawa hawakai shughuli hii ya ndoa haikai. Kamuuliza kwa nini nakotisha? Kwa sababu wana miaka yetu. Mzee amestaafu pale tuko sasa na wakai. Unajua nilikuwa fikiri tu ni wale wa Afro na Nigeria ndio wanaongeanga mambo ya watoto. Kumbe hata sisi tuko hapo. Nikamwambia msijali, hawa si ndoa tu. Siku ile nitakaa hapa kabla niende nitakuwa nimewaonea watoto hawa. Na ukweli na wataka kuambia niwaoza. Kwanza mmoja anataka kuolewa Kenya, aliolewa mbali kama mimi nilikwambia. Na nilimwambia jiandae, maana hizi baraka zote unaomba zinakuja zote siku moja. Wacha nikwambie, mmoja tulifanyia harusi leo, tukimfanyia harusi leo, huyo mwingine Saturday nyingine ndio analetewa posa. Wote wanafuatana hivyo kwa sababu kuna mambo hutaki kutajiwa, maana huoni kitendeka kulingana na vile hali ya maisha imekusukuma, unaona imeisha. Kati watu tunanaga tunaambianga na hii imeenda, maana unaona haiwezi rudi.
Lakini acha niwaambie ni hivi, alipomnenea haya mambo yaliendelea, akazaa mtoto, bahati mbaya akafa, akarudishiwa uhai na Elisha. Na sasa kumekuja kiangazi. Na Mungu amemwambia enda uambie hawa miaka 7 huku hakutakuwa mvua. Kama hakuna mvua, si njaa ni mingi. Huyu mama akaambiwa, wewe na mtoto yako na familia yako torokea kwa nchi ya Wafilisti. Nataka ujue kwamba kwenye anatorokea ni kwa maadui. Lakini Mungu anasema enda wapi? Kwa hao maadui hao hao huko ndiko kuna shibe. Nenda ukakule huko. Miaka ngapi? You know, 7 stand for compression. Mpaka naye wakati njaa iliisha, Mungu akamaliza hii. Aliporudi nyumbani akakuta shamba lake lilichukuliwa, nyumba ilichukuliwa na mwingine anafanyia kazi. Na ndipo anaenda kwa mfalme kumulilia. Anaenda kwa mfalme mdoaja, mwanamke ambaye hata hana uhuru ya kusimama mbele ya mwanaume kuongea asipokuwa bwana yake. Anaenda kwa mfalme kumulilia, anamwambia naomba tu nirudishiwe nyumba yangu, niombe tu nirudishiwe shamba langu. Lakini alikuta mfalme anauliza Gehazi, niambie ni miujiza gani kubwa zimefanywa na Elisha nabii huku? Akamwambia kuna mama aliyefufuliwa mtoto yake. Saa hiyo mama akagonga mlango akaingia akamwambia, oh, hata si mwingine ndio huyu na aliyefufuliwa mtoto ndio huyu. Mfalme kuona hili akaandika akasema, na arudishiwe nyumba yake na shamba lake na mapato yaliyopatikana ya miaka 7 na arudishiwe. Mama maskini siku moja tu mambo ikamgeuka. Umaskini ukamwisha, akapata nyumba yake, nyumba akarudishiwa na mapato akapewa. Nataka ufikirie miaka 7 ni nini alipewa. Maana shamba lake lalimwa, nyumba yake kwenye anakaa akahesabiwa, akakaa vizuri kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye alikuwa mambo yake yamemgeuka, mara moja ikageuka kutoka kwa uchungu ikawa mazuri. Na ndipo maana naye anaandika hapa Paulo kwamba mambo yote hutendeka kwa yule ambaye humpenda Mungu, yanatendeka kumletea wema. Bwana asifiwe. Unafikiri ilikuwa rahisi kwake kutoroka kwenda nchi nyingine? Unaona kama ilikuwa tu kutembea hivi na kwenda? Ilikuwa ngumu. Nataka ujue pia hata kumjengea huyu mtumishi kwake ilikuwa pia na kasheshe yake, maana nafikiri mzee alimwangalia akaona hapa uko na mpango ya kando nataka kujiletea hapa. Mchungaji anakaa hapa akipita kwetu huku aje. Lakini naona pengine bwana yake alikuwa na ameokoka sijui. Ama alikuwa na make sure naye nabii akiingia na yeye anakaa nyumbani ili achungulie. Lakini pia mama alikuwa mama wa imani. Na ambaye anajua mtu wa Mungu akiwa karibu kwako basi hata wewe kuna kitu kizuri kwako, si ndio? Si hata kikwetu tunaambia nanga tajiri akiwa kijijini afadhali. Hata kama hatutakula tutapata harufu. Unaona? Akikata njia kwake na ya kwetu pia imekatwa. Kwa sababu ukiwa na yeye kwenu ni afadhali. Huyu mama akasema na huyu tumpee pahali. Lakini nataka ujue tunaongea njuu, you know, we are talking about confidence of God's goodness. Kupata ile ukakamavu ulioko ama ili ukaweze ama kujiamini katika wema ulioko ndani ya Mungu. Huyu mama akajiamini. Kuna uzuri kuwa na nabii hapa, kwa sababu nabii na mtumishi wa Mungu akaamini kuna mambo mazuri ambayo yanatokana na huku kwake, kwa sababu na yeye tulipo kuna wimbo ambao tunaimbanga Standing on the Promises, kushikilia ahadi za kweli za Mwenyezi Mungu. Na kuna mambo matatu nataka tujifunze na huyu mama. Hii hadithi ya huyu mama, kwa sababu leo tunasema kutembea huru bila uoga, kutembea na uhuru wa kujua kwamba umelindwa. Maana kuna kitu kubwa katika maisha ya mwanadamu, kuwa na imani na mwenye ambaye anakusimamia. Bwana asifiwe. Nilikuwa nakumbuka tulikuwa ibada ya kwanza tukiwa wadogo kule nyumbani, na wamama wamezoea hili, lakini sijui kama huku Nairobi kuna kuanga na maneno huku. Sijui kama mnajua chumvi ilikuwa inamaliza kanga jioni. Kati shube hadi la waine kwa giaduma. Kwa sababu ndio wamama mlikuwa mnarudi nyumbani kutoka kwa shamba kwingine, ukienda kuenda unakumbuka kikebe, ile mkebe iko empty. So tulikuwa wadogo, tulikuwa tunatumwa kwa jirani. Na unajua giza ya wakati huo ilikuwa imeshikana, si kama ya leo. Ya leo imeharibiwa na stima. Unajua hakuna pahali kulikuwa na stima wakati huo, si ndio? Alafu mama anakutuma na unaogopa. Anasimama kwa mlango anakuambia kimbia. Niko tengera, niko hapa. The moment you started going, na yeye anarudi kijani kwa shughuli zake.
Lakini ile imani kwamba mama ananichungulia, mama na ako sawa na mimi. Ama nyinyi mlikuwa ama mko mnatumwa? Kama mko mnatumwa mniambie nikashughuli tukaongea na mama sasa, maana atalipa hii. Mimi nilikuwa natumwa, na unajua kulikuwa na ile fence nyingine hivi, ilikuwa na miti mingi sana. Unaona kijani, unaona ni mtu anakungojea, ama unaona ni mlima na ni mnyama na chumvi umebe. Na hii chumvi ulikuwa unaweka kwa karatasi, kwa gazeti. Saa ingine unaweka kwa mkono. Ukimbie naye upelekee maana hata yeye mwenye umeomba ana nyingi. Sijui kulikuanga aje. By the way, saa hii kuna mbango chumvi kweli? Eh? Ama nduka ilikuja karibu. Sasa hiyo ndio ilikuwa shida ya wakati wetu. Lakini kwa sababu niliona mama kwa gate, kwa mlango, nilikuwa najua tu hakuna kitu kinaweza nidhuru, nakimbia, naomba chumvi na ninaleta. Na hata simuulizi, simkuti kwa mlango nikirudi. Lakini namfikiria ameniona kaingi. Lakini Mungu wetu hata si kama mama yangu. Mungu yetu haondokangi, maana macho yake inatuangazia hivi kila siku. Kwa hivyo huyu si mama ambaye anarudi kuchemsha ama kuangalia zisiungue. Mungu apanya ako aondoki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo macho yake inakuangalia hivi, inakumulika. Na nguvu yake si nguvu ya kiasi kama ya mama yangu yenye anapima. Ndio maana anasema mimi nitatembea na wewe, kwa sababu ninapotembea na wewe pia niko na mwingine natembea na yeye. He is all powerful God, Almighty God. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni wa ajabu kwa sababu kila tendo ako nalo anajiweza. Na ndio maana nataka ujue hivi, lolote linalotendeka katika mpango, katika maisha yako, ujue kuna mpango wa Mungu ndani yake. Unajua hapa ndio tunawezewa kwa sababu tunaanza kutafuta ni nini, tunatafuta mtu atuangalilie, atuambie nini natendeka, nataka kutangazia saa hii. Lolote linalotendeka katika maisha yako, kama unamwamini Mungu basi, na kama unampenda, ujue liko na wema ndani yake. So lesson number 1, the Lord has you in his mind, heart and in his plan. Mungu ako na wewe kwa mawazo yake, katika moyo wake na kwa mipangilio yake, ako nayo katika akili zake. Bwana asifiwe. Kama wenye mama anakuanga na mtoto wake kwa akili. Unaweza kuona mama ameshika mtoto na anashughulika hivi, wacha akajifanya kanaruka, utaona kameshika, unashindwa kwani ako na macho ngapi? Anatazama huku lakini kuna jicho inamuona. Kwa sababu na yeye akili yake yote iko kwa mtoto. Mungu ambaye tunamwamini akili zake. Huyu mama ambaye anatembea hivi na ako peke yake, mambo yake yakitendeka, kumbe Mungu alikuwa na mpango wake. Hata njaa ikikuja, Mungu alikuwa amemuwaza vile njaa hii itamuondokea. Nataka ujue hivi, unaweza ona hali ni ngumu na unamtafuta Mungu kwayo, lakini kwa yote Mungu yuko. Nilikuwa na, and I thank the way the preacher, the leader of the service alisema, kila mtu ako na story yake. Kila mtu ako na hadithi ya kuambiana venye wameshughulika na Mungu. Niwape hadithi yetu nyumbani mwetu. Venye mambo yalitendeka na mwaka wa 2006. Hali ikatuharibikia sisi wote nyumbani. Kutoka baba yetu ambaye ni mchungaji kama mimi, na lakini sasa yeye amestaafu. Yeye akajikuta kazi yake imeisha hivi na hajui imeisha aje. Ameitwa kazi Ndondoli, wale wanatoka huko, amepokelewa. Na hiyo hiyo tu kupokelewa, agenda number 1 ya kupokea wageni. Hiyo hiyo tu ilitumika tu ku dissolve the parish. Ameambiwa karibu sana, kazi mzuri, lakini tukupea ruhusa wewe toka uende ujipange ukuje. Alipotoka hivi mwingine akainua mkono, hii parokia ijiwezi, si tuimalize, ikamalizwa tu. Akabaki bila parish miezi 3. Akatumwa hapa Thika High School. Principal akasema hatumtaki, miezi ingine 3 bila kazi. Hapo. Sasa hiyo na mimi ndio nilikuwa nimesukuma kutoka Karatina nikaenda Isiolo. Na mimi miaka 6, miezi 6 hakuna ndururu ya mshahara ama ya marupurupu. No allowance, no nothing. Na sasa hiyo huyu mke wangu ako shule, niko shule, watoto wako shule. Every already tulikuwa nalipa 100,000 na hatungeweza. Hata chakula hakuna kwa sababu mwenye alikuwa mbele yangu alikuwa ametoroka. Maana asubuhi ilikuwa yeye na familia waenda kwa elder kwa mtu mmoja. Na elders wote 12 nilikuta watu wametoroka wakaanza kanisa zao. Sasa imagine wewe na familia yako unaenda kwa member hapa asubuhi breakfast. Mimi mchungaji na watoto yangu lunch naenda kwa mwingine. Unaweza miezi ngapi kufanya hivyo hata kama wewe ni mzuri? Si unaona aibu? Sasa akatoroka. Nakumbukanga sana hata evangelist mke wake naye akachukua watoto. Nilikuta evangelist peke yake.
Dada yangu mkubwa na yule ananifuata mdogo, na yeye kazi ikaleta shida kule, alikuwa askari. Dada yangu huyo mwingine naye akasimamishwa kazi hapa Kikuyu hospitali, na mkubwa yule alisimamisha sisi akatutupa na mzee. Huyo mwingine askari naye akasimamishwa hapa Nairobi, hapa Kapu, hapa najua Kenya, hapa JK, kwa sababu ya shida ya tuma gariani, na hata hakuwa kazi. Sisi wote hakuna angeokolea mwingine hata shilingi ndururu moja hivi. Kwa miezi ngapi? 6. Hiyo familia mnaiona wapi? Na kama si hivyo, kama itoshi, grandmothers wote wawili wakakufa. Mama yangu yule mdogo waliachana na mama yake siku 5 peke yake. Moto ikakuja nyumbani ikachoma kila kitu, na hata shosho naye akaendea hapo. Sasa watu wakasema ni majini natusumbua. So nilipoenda nikauliza mzee, hii maneno ya jini unaijua? Mzee akaniangalia, nikaona machozi imeanza kumdondoka, akaniambia, hata wewe uniamini? Kamwambia si ukuamini, sikuamini. Hata mimi wazio sielewi. Tukaambiana wacha tungoje tuone Mungu anafanya nini. Wakati mwingine visa vingine zinakupatanga auelewi ni za nini. Maana unatafuta kama kuna ubaya unafanya, mpaka tukajiuliza kweli tunaabudu Mungu ambaye ni Mungu wa ukweli. Tunaweza kuwa hii kanisa huku tunahudumu kuna shida zake na hatujui. Lakini tunaambiana siku nakumbuka hiyo, nayo mtoto wangu saa hiyo Disemba ako hospitali, ndipo alikuwa anaanguka anguka wakiwa na mama yake Kijabe, anapaswa afanyiwe upasuaji ya mguu, bado anaanguka. Tukaambia daktari, na mkimuguza mjue anaanguka na sukari inaisha. Akatuambia tutamguza, tulikuwa hatujajua shida. Labda nikwambie kitu kilitusumbua for more than 6 years, ilitibiwa na dawa ya shilingi 300. Walikuja tu kule walitoka wakakuja wakaona shida na ikaisha. Hajawahi anguka na hata anguka. Bwana asifiwe. Lakini bado hatukujua Mungu anataka nini. Sisi tulianza kuona mpaka karibu tuamini yenye watu wanasema ni ukweli. Na kile wanasema ni injini ni vacuum cleaner wamekuta kwa kahawa kwenye ilitupwa wakati wa watu wakiokoa vitu. Na tulipojua hii ndio inaitwa injili, nikawaambia ngojeni, kuna kitu Mungu anataka kufanya na ni lazima kwanza tujikute tumelala kwa tumbo hivi, tumesurrender na yeye aanze hapo. Uoga ukatuishia, tukangoja, tukaomba, tukangoja. Januari, wacheni niwaambieni kitu Mungu hufanyanga. Januari 2007 ndio the first time tulifanya hii inaitwa Covenant Renewal. Mimi ndio nilianzisha hiyo kitu nikiwa Isiolo. The first time. Na kutoka hiyo siku kanisa la Isiolo likajaa, kanisa likajaa watu. Sadaka ikaongezeka. By the end of the month nikalipwa miezi yangu yote 6 pamoja. Tukaanza kukula. Thika huku mzee principal akakumbuka benye tulisaidiana Kilimala High School. Wala wanajua story ya Kilimala High School ilikuwa inafanya strike every time. Tulienda shule tukaiombea na mafuta nikamwaga huko. Haijawahi fanya mgomo tena. Na wako wanafikisha grade zile wanatakikana, walikuwa wanakatalia 5. That time waliruka 7. So alipojua huyu ni mchungaji ni baba yangu, akasema hapana, atamlipa pesa ya shule. Akamuita, akamwambia acha nikupee kazi ya kufundisha, na yeye bwana alikuwa mwalimu wake ana shida. Story ikaanza pale. Dada yangu mwenye alisimamishwa kule na mkubwa yangu, na yeye huku, na yeye akifikiria ako na shida, green card ndio hii. Wazungu akasema watamlipia hata tikiti, na akaenda. Akaenda na akaolewa huko. Sasa ni muishi wa huko. Wenye tunateswa, tunafanywa mabaya, kumbe haya tunafikiri mabaya, kuna wema unakuja mkuu kuliko mateso. Sijui kama tunaelewana. Ndugu yangu mwenye alikuwa amesimamishwa na yeye akaitwa tena akarudishwa pale pale, alitolewa akarudishwa huko. Nataka kuambia hivi, katika lote linalotendeka uko katika mawazo yake. Bwana asifiwe. Lakini wakati wa uchungu hauwezi fikiria vile. Bwana asifiwe. Wakati umefinyika hauoni mkono wa Bwana, maana uchungu na shida ulizonazo zinakukosesha usingizi. Nataka ujue hata Elijah anapotoroka kwenda kulala ati akufe chini ya mti, aoni Mungu saa hiyo. Anaona Jezebeli akimfuata, maana ni shida nyingi zimemkabidhi. Sijui kama tunaelewana. Wakati Paulo na yeye ako jela wakiwa na Silas, saa hiyo pia na wao kwenye kule wanaona nyororo ziko miguuni, lakini uzuri wao walibaki na sifa midomoni mwao. Bwana asifiwe. Na maandiko inatuambia lolote panye huko humo katika mawazo yake. Hicho ndicho kinatufanya tutembee katika huru. La pili, nataka ujue hivi, kuna kitu Mungu anataka God is up to something. Ukiona Mungu maneno inakukaba, ujue kuna kitu Mungu anakimbizana nazo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Hata wakati wa shida kama Ayubu, ujue kwamba kuna kitu Mungu anakimbizana nazo kwako. Wakati tulikuwa na mashida yetu, tulikuwa karibu kukosa imani. Nakumbuka tukiambiwa si tukupeleke pahali watu ukaangaliliwe ni nini. Si mnaelewa hiyo lugha? Hii tuthi uko ngoni mundu akwira niki kiramugia. We almost went there. Maana tunahitaji kujua huyu moto imeua shosho. Na huyu moto shosho hakuwa anaona usiku. Kwa hivyo hawezi kaa na taa. Shosho hakuwa anatoka nje usiku maana ya shida ya mguu. Kwa hivyo angeweza kwenda kuwakisha kiberiti usiku na hakuwa analala na kiberiti. Hiyo njiko haikuwa imepikwa for more than a week. Moto ulitoka wapi? Si unaona hata wewe ni afadhali kwenda kuangaliliwa, tutafute moto itoka wapi? Maana hata polisi walikuja walichunguza, wakatuambia hata wao wameshi. Tukaambiana tungojee Mungu tuone anataka nini. Mambo ilipinduka yote. Haikuchukua mwezi. Kila kitu ilianza kukuja. Unasikia huyu ameitwa, huyu ameitwa, mimi nimeitiwa. Mungu akapindua mambo yake kwa sababu hata kama kuna shida tuko bado katika mawazo yake. La tatu nataka ushike vizuri. Mwisho mwisho kabisa wa historia yako na Mungu. Mwisho kabisa kwa historia yako na Mungu, kwa sababu kuna hadithi mlionayo. Kwa watu wa Mungu mwisho wao wote ni ile Kiswahili, sijui Kiswahili kinasema, Kizungu kinasema ni restoration, urejesho. Kila Mungu mwisho wa maneno yote ni urejesho. Ambia mwenzako kuna urejesho. Maana sisi yale yote tuliomba wakati huo, maana ndio nakumbuka niliingizwa kazi huko. Tuliambia presbytery, tuna maombi mawili, lakini tutawaambia moja. Siku ile Mungu atasikia tutoe huku, tunaomba turudishe kwetu nyumbani. Ndivyo tuliomba. Na wakatuombea. Tukawaambia la pili, wacha likae ndani yetu, lakini ombeni tu. Lakini tulikuwa tumeambia na mama, tukirudi nyumbani tusettle. Kwa sababu watoto walikuwa wamejua lugha mingi mpaka za matusi ya wabolana, nini nini. Mtoto akiongea anaongea matusi. Mpaka hata wewe mchungaji unasikia roho yako inaumia. Ukiona wageni unawaficha, maana unajua wanakuja kuleta shida hapa. Nakumbuka vizuri nilipoenda Ichuka, nilipopelekwa, kufika tu hivi vitu ilikuwa inatolewa kwa gari. Walikuwa wamevunja kioo ya nyumba ya neighbor. Kwa sababu Isiolo mawe yako, hakuna nyumba mingi, wanatupa mawe everywhere. Sasa huku kutupa kioo ya mwenyewe within the first 30 minutes. Tukaambia kumlilia Mungu, tukamwambia sasa hawa watasema hii watoto ni kulelewa, wamelelewa vibaya. Lakini nashukuru Mungu. Kuna kile alikuwa anajua hatujui. Bwana asifiwe. Alipindua hiyo hali na akatupea urejesho. Tukapata amani isiyo kama amani. Bwana asifiwe. Mbomani tukapata, dada yetu akapata yake, ndugu yangu na yeye huyo, we are all restored. Bwana asifiwe. And we even became better. Tukakuwa hata wema kuliko venye tulikuwa. Kwa sababu unaona huyu mama alipolejeshwa kwake, alifanywa urejesho wa shamba na nyumba na marupurupu ambaye hata yeye mwenyewe angekaa hapo angekuwa amepata. Kwa sababu Mungu hawezi yeye mwenyewe shinda nia yake, jishinda yeye mwenyewe. He cannot defeat his own purpose in you. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kuna urejesho. Kwa sababu kuna wakati unakaa unaona nimepoteza, nimepoteza, mpaka unaishi katika uoga, maana hujui nini nyingine inaenda. Sijui kama kuna wakati watu wameenda mpaka hata unajua nani anaenda next. Kuna wakati mambo imeharibika mpaka unajua ni lipi lingine linaharibika baadaye. Lakini nataka kuambia hivi, umo katika mawazo ya Mungu. Na ndio maana anasema msiogope, maana niko na mipango juu. Na anasema mipango hii si ya kuwadhuru, ni ya kuwajenga nyinyi. Lakini njia inaweza kuwa ndefu, mwendo unaweza kuwa mchungu. Ambia, kumbuka aliambia watu wa Israeli na kitabu ya Jeremiah chapter 29 verse 1 2 3, huku mtakaa katika hii hali, mtakaa. Kama mko na watoto wenu wasichana, watafutieni mabwana wawaoe. Kama mna wavulana wamefikisha umri wa kuoa, wapatieni wasichana waoe. Na kama najengeni huku na mfanye biashara na muombee miji ya huku ifanikiwe, ili ikifanikiwa na nyinyi mfanikiwe. Kwa nini? Maana mtakaa hapa miaka 70. Lakini akamwambia bado ninawaza yaliyo mema. So kuna wema ingine inakaa haikai. For 70 years and God is still thinking good of us. But let me tell you, unajua walifukuzwa kwa nini kutoka huko? Kwa sababu walikuwa wengi na wakatajirika kuliko wenyeji. Ndio walifukuzwa warudi kwao. Sijui kama tunaelewana. Miaka ile 70 ilikuwa miaka 70 ya kutajirika kwao na kuongezeka. Kwa hivyo unaweza kujipata katika kishida ambayo wewe mwenyewe hauelewi na kinaumiza kweli. Lakini nataka ukajijue kwamba mwisho wake huyo, hayo yote unayapitia kuna urejesho. Na ndio maana tunaambiwa tusikaogope, maana Mungu mipango yake itatuenda kutufanya memba. Mambo tumesema ni matatu. Kwanza, umo katika mawazo yake. La pili, lolote lifanyikalo ukajue Mungu kuna kile ambacho anataka kutimiza katika maisha yako. Na la mwisho anasema kwamba kuna urejesho baada ya hayo yote unayapitia. Ndio mwimbaji alisema, Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie. Hebu niambie ni yapi yaliyomtokea Ayubu? Si alikuwa machungu, lakini mwisho yake urejesho alipewa mpaka akapata watoto, na maandiko inatuambia wasichana wake ndio walikuwa warembo zaidi duniani. Sijui mimi walikuwa aje. Mpaka walipokuja kutolewa posa na wavulana, akasema hawa muende, kama unataka kuwa mtoto yangu muoe na mkae hapa. Hawa anawaona huo urembo hata yeye kama mzee. Wenda usome. Alikataa waende nao, akasema hawa mkiwaoa mkae wapi? Kwa sababu urejesho ulikuwa mtamu na mzuri kuliko shida zile zote alipitia. Na yeye akasema nilikuwa nasikia Mungu, lakini sasa nimemuona. Bwana asifiwe. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana anapendeza. Ukikumbuka yenye umepita na kwenye umeyapitia, kwenye umekunywa na uchungu wake, na yenye unaona saa hii, kweli utaimba haya. Nataka ukumbuke Shadraka, Meshaki na Abednego walipojipata pasipo, wakasukumwa kwa moto, wakasema sisi hatupigi magoti kuomba sanamu yenu, lakini tunajua Mungu wetu atatuokoa, na asipo hatatuokoa hatubadiliki. Bwana asifiwe. Fanya mpaka wao waliokuwa wanaweka kwa moto wakakufa na wakarejeshewa utukufu wao na wakafanywa viongozi. Bwana asifiwe. Si unakumbuka pia Danieli, na akakataa chakula mfalme, akasema ngoja nikule hizi mboga tu na maji tu nipeni. Lakini baada ya siku kuisha, walipokuja wakatazama wakakuta, hey, na huyu ndiye anakaa anaingiza muscles, ndiye anakaa mwanaume kweli. Na nataka kuwaambia huyo tu ndiye pekee hakudhuriwa vile walikuwa wanadhuru wanaume wachache wadogo. Kwa hivyo ni vizuri na wewe ukajifunza, lakini niseme hivi, kuna mambo matatu ujue hivi katika maisha yako. Kwanza, Mungu yuko kazini kila siku. Mnasemanga 24/7. Mungu si kama mchungaji ambaye kuna wakati nalala na simu haingiangi. Hapana. Network yake iko kila wakati. Na Mungu yuko na mpango. Lakini kuna mambo mawili lazima na wewe ukafanye. Kumbuka Paulo aliandika haya hutendeka kwa wale ambao kumpenda Mungu. Kuna mambo mawili ambayo hauwezi kosa. Kwanza ni imani. Ambia mwenzako imani. Lazima ukuwe na imani na yeye. Na Yakobo akiandika alisema imani sio na vitendo ni nini? Imekufa. Na ndio unaona huyu mama alipoambiwa hama akahama. Rudi akarudi. Huyu mama akaambiwa utapata mtoto, weka kwa kanyumba nikuje, na akaweka kwa kanyumba akaombewa akafufuka, kwa sababu alikuwa na imani na Mwenyezi Mungu, alikuwa ambaye anatumiwa na mtume wake. Ambia mwenzako lazima ukuwe na imani. Usikakuwe na ndogo kama hiyo yangu ilikuwa imeanza kupotea, maana tumeambiwa vacuum cleaner hapa ni injini. By the way, niliamua kuweka kwa nyumba yangu kama ni injini, wacha iishi hapo. Nakaa nayo. Lakini lazima ukuwe na imani. Na kama sisi tuliposema kule tuombewe, mkubwa yangu alisema huku juu, alinipigia simu akaniambia ile maombi ulisema uombewe Mungu amejibu. Nikamwambia amejibu aje? Nimekutuma kwenu. Kamwambia asante. Barua ikikuja naenda. Nikiamkia asubuhi nilikuta barua imeletwa na security. Niende kwetu. Ya pili tukaomba turudishwe nyumbani, tukaseto. Na tukaambia Mungu huyo kuseto Mungu kuna kitu kimoja tunakuomba utufanyie. Mke wangu huyu apate kazi na serikali. Wacha niwaambie, hii tuling'ang'ana mwaka wa kwanza hakuna, mwaka wa pili hakuna, wa tatu hakuna, wa nne hakuna, wa tano ikienda kuisha pale Oktoba transfer yangu ikakuja. Hajapata. Na tulikuwa tumeomba tufanyaje?
Ati sasa tutaseto mmoja akae, watoto wamalizie baada ya kusoma lugha zote za Kenya, wajue lugha moja tu sasa. Lakini hiyo mwezi tu pia akafanya interview. Mungu akasaidia tu. Wakati karibu kuachilia kujua sasa tujipange bila tutaenda, maana tumeanza kujipanga bila tutakuja ripoti Nairobi. Mungu naye ni nani? Akatumana na barua. Akaletoa barua. Kaambia Oktoba, Novemba 1 ndio siku yako ya kuanza kazi na serikali. Hiyo akaanza. Sasa ndio sababu ukitukosa na yeye ni maombi. Na ni kwa imani. Tuliomba tukiwa na uchungu wa moyoni kule Isiolo, na Mungu anakuja kuitimiza wakati nyingine baada ya miaka. Lakini nataka kuambia hivi, katembea katika imani. Ukiwa katika imani unatembea bila uoga. Utasema kama Shadraka, Meshaki na Abednego, tuwekeni tu kwa moto, lakini tunajua sisi tuko na Mungu wetu. Maana uko kwa imani. Na walipoingizwa kwa moto watatu walikutwa wakiwa wanne, mpaka mfalme akasema watoeni. Walioenda kuwatoa wao ndio walichomeka wakakufa. Ukiwa katika imani, vita ya imani wengine waielewi. Sijui kama tunaelewana. Hawakuelewi, wanangojea ukufe au ufi, wanangojea uishi au uishi, maana kuna nguvu inakushikilia. Ndio maana anasema msiogope, natembea na nyinyi. La pili, sio imani tu itakuokoa, lakini ni lazima ukakuwa na kitu tunaita trust. Trust ndio nini? Na? Faith ndio nini kwa Kiswahili? Hebu nisaidieni kwa Kiswahili, hii kitu si yangu. Trust ni nini kwa Kiswahili? Ni kuamini. Oh, kuna kuamini na kuna imani. Oh, yeah, kweli. Lazima ukamwamini Mungu. That is trust. Kuna imani inayokufanya uamini and there is trust. Kwamba hata kama sioni kuna njia hapa. Hata kama simsikii sauti yake anasema nifanye. Bwana asifiwe. Hata kama simuoni, naamini yako nasi katika ibada ya leo. Hata kama simsikii kwa masikio, he is here and he is talking. Bwana asifiwe. Kwa sababu yote ni kwa imani. Bwana asifiwe. Kufika kiwango hicho ndio sababu hata wakati Elijah aliambiwa can you walk back, I'm with you, aliamuka akaanza kurudi na ile njia ya Yezebeli anamfuata naye, maana anaamini kwamba Mungu yuko naye. He has the faith and he can trust God. Bwana asifiwe. Can you trust God enough kuendeshana na yeye hivi na umuoni na umshiki? Bwana asifiwe. Ni kama ile trust na kuanga na mkimbiaji wale ambao hawaoni. Alafu kuna mtu mwingine hapa naomba mnaweka kwa kamba akusaidie kukimbia. Na wewe umuoni, unamsikia tu, mnaendeshana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio imani unahitaji. That is the faith you need and the trust you need to have in God. Bwana asifiwe. Hata kama uelewi, kuna Mungu. Hata kama umuoni, kuna Mungu. Hata kama umsikii, Bwana asifiwe. Kwa imani. Ambia mwenzako kwa imani. Kwa sababu kile kinatuwezesha huyu mama kufanywa haya yote. Kile kilifanya Paulo na Sila waimbe ni the trust they have with their God. Ile imani walikuwa wanaona Mungu wao. Huko mpaka wanaimba na wako jela tu wanaimba mpaka milango ikafunguka. Shida yetu kubwa ni wakati imani yetu inakuwa ndogo. We fail to trust God enough that even when you don't understand. Tulikuwa karibu kwenda kuangaliliwa na wale wanaonanga tujue ni nini inatusumbua. Lakini naye Mungu akatusaidia, tukang'ang'ana tuna maombi, na badala ya kutuonyesha kile kimeleta, alituonyesha vile anapanga na sisi. Unataka yapi? Kujua kenye kilitendeka ama kujua kenye kinapangwa? Unajua ni vizuri ujiulize hivi. Huyu mama hakukaa kuulizia unaniambia niende miaka 7 kwa wenyewe. Alitoka kaenda, lakini alirudi ndipo alielewa kuna mipango na kuna Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tusimame. Wakati mwingine katika maisha inahitajika kwamba tukakue na hiyo imani iliyokuu. Imani ambayo inatufanya tukajiamini kwamba Mungu akiwa kuna uwezekano wa kila jambo kutendeka vizuri.
Wakati umefinyika tu na uchungu uko mingi, kama vile unatoka nyumbani unaenda kwa sababu jino inakuomba, unajua ukifika kwa daktari utarudi ukiwa na nafuu. Mungu hakung'oi hilo jino, yeye anasema ni mimi niko na wewe na hali ndio hii ndio, lakini naenda kunyosha mambo yako. Bwana asifiwe. Ni kwa imani. Ambia mwenzako kwa imani. Sasa uko hapo. Nakumbuka Paulo ameandika ni kwa wale ambao haya yatatendeka kwa wale ambao watamwamini yeye na wampende. Na pengine hamjawahi juana na huyu tunaongea juu yake. Na uko hapo na katika moyo wako tu umeshikana, unanuna tu kwa sababu mambo yamekukalia ni magumu, unanuna tu kwa sababu yenye yako hauoni matumaini ya kesho, na hujawahi wewe kuwa na ushirika na huyu Yesu tunaongea juu yake. Nakumbuka alisema niko na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Uko hapo na una ushirika, haujawahi okoka na ama uliokoka kwa mambo mengine, mambo ikaenda. Kuna mwingine aliniambia nilikuwa nimeambuka hapo, nilikuwa nimeokoka hapo kitambo. Sasa hiyo kitambo achana naye, tuongee ya leo. Uko hapo, nataka uinue mkono wako tuombe na wewe, kwa sababu haya yote tunanena si kumpenda ati ile upendo yetu hapa ya Valentine, ni upendo ya kumpea moyo wako ili akulinde. Sitale, nimesikia kuna party watu wanaenda huku. Hii ni imani, hii ni ule upendo wa kutoka moyoni wa dhati. Unamwambia moyo wako nakupea. Chukua Mungu, mwili wangu nakupea. Si tunaimbanga hivyo? Hey, chukua. So that Lord you can guide me. Are you there? So that we pray with you. Nataka kupea fursa hii. Kama uko na haujawahi pea moyo wako kwa Kristo ili akakulinde. Are you there? Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya kutukumbusha tumo mawazoni mwako kila siku, kila saa. Lakini wakati mwingine mambo hutukaba mpaka hata imani yetu inatingika. Ombi letu ni kwamba Bwana ukatushikilie ili Bwana imani yetu isije ikatuondokea ama ikapungua wakati ulio mzito unapotupata. Bwana akakubali hili neno likawe mjengo ambao utazidi kujenga kila mmoja wetu kwa imani. Naye Mungu Mwenyezi atazidi pia nasi kutujenga, pia nasi tukamzidi kumpatia moyo wetu na kumtarajia katika kila hali ya maisha. Kama ni magumu ama ni mepesi, tukamtarajia Mwenyezi Mungu. Ombi langu ni kwamba kila mmoja wetu akuwe na fursa katika njia yake ya kipekee ya maombi na katika njia ya kukaribia msalaba, ili Bwana akatutembeza katika dunia hii akitushughulikia kulingana na mahitaji yetu tuliyonayo. Na kama umejipata kugumu, kuwa na nguvu, kuwa na uvumilivu. Pengine kuna mambo ambayo hata wewe mwenyewe huelewi yanatendeka maishani mwako. Mengine ni machungu, mengine ni makubwa, mengine ni ya kimaisha huyaelewi pia nawe. Ombi langu ni kwamba Bwana akajionyesha katika maisha yako hii siku, kama vile alivyoonyesha kwa huyu mama na kuwezekana kwake, vile alijionyesha kwa Danieli, vile alijionyesha kwa Saulu na kwa Paulo akiwa na Silas. Bwana naye akajionyesha kwa maisha yenu. Hili makubwa yale ambayo amewafinya, uzito ulioko kwa maisha yenu, Bwana kayainue ili na nyinyi mkapate nafuu, nafuu ambayo itajenga imani yenu katika Mungu mtakatifu. Basi ndugu zangu na dada zangu, katembeeni bila uoga mbele ya neema ya Bwana, maana wema wake ni mkuu. Wema wake unatutosha sisi wote. Haijalishi tumekuwa mbali wapi, huu wema na ukawatoshe. Nyumbani mwenu, nyumbani wenu na watoto wenu, wema huu ukawatoshe. Katika kwenye mnapatanga ajira zenu, wema huu ukawatoshe. Mbele ya wakubwa wenu na hata kwa wadogo wenu, wema huu ukawatoshe. Kwa watoto na kwa familia zenu, hata kwa wazee wenu na mabwana zenu na bibi zenu pia, wema huu pia nao ukawatoshe. Maana mkitembea katika uhuru na kuamini wema huu, ukweli yote yatawezekana na yote yatakuwa mema. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, yote tumeomba. Amen. Tuliyoyaimba ni maombi yetu ambayo tunaomba tuyatimize. Maombi katika imani. Mioyoni mwetu tuko tayari kwenda na kuwaleta wengine katika ufalme. Pia kati yetu tuko tayari kutembea sote pamoja na tukafike mbinguni tukiwa na ushirika ulio wa ukweli, mtu na mwingine, na katika Kristo aliyetufia. Sasa Bwana, waja hawa ambao umenipatia nikawe mchungaji kwao, na wapeana mikononi mwako ili Wakitoka katika ibada ya leo, ukatembea na kila mmoja wao. Kila mtu najua mlango wa kwake, unajua yaliyomo yanayomngojea na yale ambayo yatampata kulingana na mipango yako. Ombi letu ni kwamba Bwana, katika kila hii hali ukajenga imani yetu, tusije tukatingizwa na mazito ambayo yanatupata, lakini Bwana tukajawe na wingu la matumaini na imani iliyo katika uwepo wako. Kubali imani yetu na matumaini yetu zikazidi kuongezeka. Hata wakati mwingine mtu wa juu anapoisha nguvu, roho zetu zikajengeke mjengo ulio safi wa imani. Na sasa ndugu zangu na dada zangu, enendeni katika wema huo wa Kristo, akawatendea yaliyo mema katika njia mnazozitembelea. Bwana akawalinde, akatembee nanyi mkaone wema wake katika huduma ambazo amewabariki nazo ofisini na biashara zenu, huduma hizo zikawa zimebarikiwa, ili kila siku ukapate sababu ya kulauka siku nyingine, kwa sababu kuna mema ambayo umeyaona. Na katika mboma zenu tunaombea amani na upendo ikawe mwingi, ili mliko kule mkawa mnasemezana mambo yaliyo ya kujengana, nao wema wa Bwana ukakae nanyi, mkazidi kuhesabu baraka baada ya nyingine. Na sasa enendeni kwa amani. Amani ya Bwana ipitapo uwepo wote iwe nanyi, ili mzidi kumjua Mungu na hata mwanaye Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Nazo baraka za Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu zikawe nanyi na zikadumu nanyi kutoka sasa na hata milele. Hey. Amen. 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 Barikiweni sana.